Karibu tena mtazamaji, tuangazie taarifa ya tanzia ambapo seneta wa kaunti ya Baringo William Cheptumo ameaga dunia baada ya kuugua kwa muda. Seneta huyo mwenye umri wa miaka 57 alikuwa wakili kitaaluma na aliwahi kuwa mbunge wa Baringo Kaskazini. Cheptumo aliaga dunia katika hospitali ya Nairobi alipokuwa akitibiwa. Huyu hapa Gladys Mungai na mengi zaidi.
Rais William Ruto aliongoza taifa kuomboleza seneta aliyefariki, na katika risala zake za rambirambi, Rais Ruto alimsifu marehemu William Cheptumo kama kiongozi aliyejitolea kwa utumishi wa umma. Seneta huyo aliyefariki katika hospitali ya Nairobi alikokuwa amelazwa alichaguliwa mara tatu kuwa mbunge wa Baringo Kaskazini kabla ya kuchaguliwa kuwa seneta wa kaunti ya Baringo mnamo mwaka 2022. Spika wa bunge la Seneti Amason Kingi, ambaye alithibitisha kifo cha Cheptumo, alisema kuwa nchi hii imempoteza kiongozi ambaye aliamini kabisa ugatuzi na mara kwa mara alichukua kila fursa kuendeleza kazi yake na maendeleo ya Wakenya. Wakazi wa eneo hilo walimwomboleza seneta wao kama kiongozi aliyejitolea na ambaye alitekeleza majukumu yake ya kutunga sheria kwa bidii isiyo na kifani na kueleza bila ubinafsi maslahi ya wakazi wa kaunti ya Baringo na Wakenya kwa jumla.
Kwa rafiki wetu, na hata tunapozungumza tulikuwa tumetengenezea mpaka tukatengeneza hata ofisi katika bunge letu la Assembly, Mheshimiwa Cheptumo, kwa sababu ya ile heshima kuna sisi na ile hutu Mheshimiwa Cheptumo amekuwa nayo ndio imefanya sisi tufike mahali tuko leo.
Cheptumo amegonjeka kwa muda mrefu, lakini mimi nasema kama mkaaji wa Baringo, poleni sana watu wetu.
Cheptumo is a pillar. He has been a mentor. He has mentored so many MCAs. So many MCAs will tell you that they are where they are because of Honorable Cheptumo.
Kabla ya kifo chake, marehemu Cheptumo aliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya usalama wa taifa, ulinzi na mashauri ya kigeni katika bunge la Seneti. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.